Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Makowo, niliyesimama ni diwani wa kata hii, ninaongoza vijiji vitatu vya Chama cha Mapinduzi, nina vitongoji 16 vya Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya umma huu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwanza kukuteua wewe kufika hapa Makowo. Haki ya Mungu tunasema asante sana. Lakini tutakuwa wachache wafadhili tusiposema maneno yafuatayo. Katika halmashauri ya mji tuna kata 13. Ni kata pekee ya Makowo tulikuwa hatuna sekondari. Lakini Mungu akasema kupitia Rais Samia, wapeni hawa sekondari. Tukapata fedha milioni 480, 583. Tunasema Mheshimiwa Rais tupelekee salamu, tunasema asante sana. Na leo Mheshimiwa Waziri umekuja kuona kweli sekondari ipo, na huu ndio utendaji. Tunasema asante sana waziri na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema sisi wa Makowo ni nani? Leo tuna sekondari na ni sekondari ya mfano. Mbunge Deo Mwanyika mwakilishi wetu, tunasema asante sana. Piga makofi mengi. Lakini si hayo tu kwa rais. Mheshimiwa Waziri, rais, katika vituo vya afya cha Makowo ndio kituo cha kwanza kwa mapato ya ndani. Tunasema asante sana makamu mwenyekiti na madiwani wote na mbunge. Leo tunazungumza kituo cha afya Makowo, wanafanya operation tayari. Tunasema rasi, haki ya Mungu, tunasema jamani, piga makofi mengi sio na Makowo. Tumepata vifaa tiba hapa Makowo ni vya mfano, na juzi tumepokea x-ray. Sisi ni nani kwenye mikono ya Mungu tupate x-ray wana Makowo? Tunasema Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge, asanteni sana. Chama cha Mapinduzi mnayetusimamia sisi tunasema hatuna cha kulipa, tutalipa kwenye box la kura kumpa Samia kura zote za Chama cha Mapinduzi.
Waziri, lakini kipekee kwa kata yetu ya Makowo ni miongoni mwa kata 13 za halmashauri ya mji wa Njombe ambapo tuna mitaa 28 na vijiji 44, jumla 72. Mheshimiwa Waziri, sisi kama halmashauri kwa niaba ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji wa Njombe tuko tayari na tunaendelea kuhakikisha kwamba Makowo kama kata na vijiji vyake vyote vinatengewa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokwisha kutangazwa. Makowo oye! Lakini pia sambamba na hilo tumshukuru sana kipekee Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupatia shule, kituo cha afya hapa tuna ambulance kama walivyokuwa wakisema, kinafanya kazi na kina wataalamu wanaojitosheleza kabisa. Na kifasaha na kipekee kabisa tumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wetu wa jimbo la Njombe mjini.
Piga kelele.
Hakika Njombe tumepata mbunge mchapakazi, na sisi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe, Mheshimiwa mbunge na rais wetu kwa ujumla, tukuahidi kwamba hatutakuangusha, tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kama maandalizi ya mwakani tunatekeleza kikamilifu.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kuona, na kampeni nasema Samia na maendeleo, wasikie na waone. Jamani, mkigeuka nyuma hamuoni? Mkiangalia mbele yenu hamumuoni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia? Amekuja kuona zile fedha zinazoletwa zinafanya kazi. Lakini wote mnajua fedha haziwezi kuja kama diwani hajalia lia kwa Mheshimiwa Mwanyika. Mheshimiwa Mwanyika ni mtoto anayelia, maana mtoto asiyelia hapewi nyonyo. Uongo jamani? Analia huko, kwa hiyo anapewa nyonyo, mnanyonya wana Makowo hapo vipi?
Ndugu zangu, tulikuwa na vilio vingi na manunguniko mengi kwenye mambo mengi, kweli si kweli? Lakini toka mimi nimeingia ubunge, mambo mlionililia na mimi nikaenda kulia na kupiga kelele na kuwasemea, majibu tumeyaona, majibu matamu na mazuri tumeyaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata hii ndio ilikuwa kata ambayo iko nyuma kuliko kata zote wakati mimi naingia. Huo ndio ukweli. Kwa jamani, si kweli? Ilikuwa imesahaulika.
Sasa hatuwalaumu viongozi waliopita, lakini sisi tunakwenda mbele. Kata hii sasa inaweza kuwa moja ya kata za mfano kwa mambo ambayo imeyapata toka Mama Samia ameingia kwenye uongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kama mbunge wa jimbo, kwa bahati mbaya natakiwa niongee kwa niaba ya wananjombe, lakini nipo Makowo, lazima nifanye na upendeleo. Watu hawa mimi nawapenda sana wa Makowo sana, kwa sababu wakisema wanamaanisha, wakisema wanamaanisha. Na huyu diwani wao alikuwa anaitwa zamani diwani mtoto, siku hizi hatumwiti mtoto tena. Maana aliingia kwenye udiwani akiwa mdogo mno na mpaka leo anapiga kazi. Tunamshukuru sana kwa kuwa kiungo kizuri kati ya wananchi hawa na mimi mbunge. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makowo yenye vijiji vitatu imepata mambo mengi. Hapa kama walivyosema ni mwenyewe diwani, lakini na DMO mwakilishi wa mkurugenzi ameongea hapa. Tumejenga hapa kituo cha afya. Kituo hiki cha afya kina vifaa tiba. Na juzi juzi kama walivyosema tulipigania x-ray imepatikana, lakini x-ray imepatikana kwa vituo vya afya vyote ambavyo tumevijenga katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Kama nilivyosema, wana Njombe ni watu tofauti sana, na wanajitofautisha kwa utendaji wa kazi, kwa kujituma katika mambo mengi. Katika halmashauri ya mji Njombe sisi hatukungoja serikali, na huwa hatuingoji serikali. Sisi huwa tunaenda mbele, tunafanya kazi, serikali inakuja kutuongezea nguvu. Hatulilii ovyo. Tunakwenda mbele, tunafanya kazi, serikali inatukuta tuko njiani. Kwa hiyo kituo cha afya kilishaanza kujengwa, kilishakamilika. Na sio hicho tu, tumejenga vituo halmashauri ya mji Njombe, vituo vitano. Vituo vitano vya afya. Katika vitano, kituo kimoja ndicho ambacho tumepewa na serikali milioni 450. Vilivyobaki vyote ni kodi za wananchi hawa. Tunasema siku zote ni halmashauri ya mji wa Njombe, lakini halmashauri haina hela. Ni kodi za hawa wananchi wa Njombe, hawa wanaolima viazi na njegere, hawa wanaopasua miti ya mbao, hawa wanaopeleka magogo katika masoko. Ndio michango yao mbalimbali inakwenda kutoa haya mambo. Tunaishukuru halmashauri kwa sababu inatoa uongozi bora kwa kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zinarudi kwa wananchi. Kwa sisi siku zote tunawashukuru sana viongozi wa halmashauri, kuanzia mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, lakini na watendaji.
Hata makofi yalivyopigwa tulijua tunapigia makofi mafanikio, lakini tunataka tuende mbali zaidi. Leo tuna sekondari kila kata. Atakuja mtu atakwambia, oh, mafanikio gani? Hatuna walimu. Ndio, walimu hawatoshi. Sisi tunakiri hawajatosha, lakini shule tumejenga, hatujajenga? Walimu tutaleta na watatosha, kwa sababu maendeleo ni kwa hatua. Tuliojenga hapa Makowo, mlichangia shilingi ngapi kwa kaya moja moja? Mlichangishwa? Mlichangishwa kidogo, mlichangishwa kidogo kwa nia nzuri na mkamaliza, lakini hela karibu zote zimetoka serikalini na kwenye halmashauri. Kwa hiyo tayari kuna shule hapa, najua mna kituo cha afya kipya, mmepata ambulance. Mlichangia ambulance? Hapana. Sasa hivi mna x-ray, mmechangia? Serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan inajaribu kuleta maendeleo kwa bidii kwa kusukuma hela nyingi zaidi huku chini kwenye halmashauri. Lakini narudia, kwenye elimu sasa hivi ni elimu bila ada. Mtoto wako utamnunulia uniform kama unavyomnunulia sare. Kwa hiyo unaweza ukasema kuna gharama unalipa, lakini huambiwi kalipie gharama ya kumsomesha mtoto. Ukiambiwa changia kitu, mtachangia kwa makubaliano ya wazazi, na mtakubaliana asiyechanga anachukuliwa hatua gani, lakini hakuna hatua ya kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu hajachangia. Lakini zaidi ya hivyo, mageuzi ya elimu makubwa yanakuja. Rais wetu alisema, nataka vijana wetu wakimaliza kusoma wapate ajira kirahisi, la hawapati ajira waweze kujiajiri. Akasema twende na mageuzi ya elimu, tuongeze ujuzi na kuhakikisha kwamba wakimaliza wanaajiriwa, wanaajirika.
Tunakokwenda sasa, elimu ya lazima itakuwa sio miaka 7 tu, itakuwa ni mpaka kidato cha 4. Sasa hivi mtoto anaanza shule akiwa na miaka 6, anamaliza na miaka 13, darasa la 7. Anaajirika? Anaweza kaajirika huyo? Hawezi. Kwa hiyo tunakoenda huko mbele 2027, 2028, elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima miaka 10. Kwa hiyo ukimaliza shule ya msingi baada ya miaka 6 lazima uende form 1, form 2, form 3, form 4. Ina maana ukianza shule ukiwa na miaka 6 utamaliza elimu ya lazima ukiwa na miaka 16. Wenzetu Zanzibar wanafanya hivyo na nchi nyingine zinafanya hivyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huko ndiko tunakoenda sasa hivi. Na vijana wetu, shule za mafunzo ya amali nilikuwa nazungumzia hapo, zitakazojengwa na tutajenga nyingi sana. Tutajenga shule za kwenda kufundisha masomo ya darasani mengi zaidi ya ujuzi. Wengine watajifunza mambo ya umeme. Akimaliza kidato cha 4 anapata cheti cha kidato cha 4 na cheti cha VETA cha mambo ya umeme. Mwingine anajifunza ufundi wa magari. Akimaliza kidato cha 4 anapata cheti cha kidato cha 4 na cheti cha ufundi wa magari. Mwingine uwashi, wengine watajifunza kilimo, wengine hata michezo, wengine hata kuimba, wengine uvuvi na kadhalika na kadhalika. Hayo yote tunaita mafunzo ya amali. Kwa kuanzia tunajenga shule 100 za sekondari za mafunzo ya amali, lakini uhandisi, kama ilivyokuwa Ifunda Tech, ilivyokuwa Tanga Tech, ilivyokuwa Moshi Tech, ilivyokuwa Bwiru Tech. Kule akitoka mtoto kidato cha 4 ana utaalamu wa kiuhandisi wa kutosha kuajiriwa au kujiajiri. Na napenda kusema hapa katika jimbo la Mheshimiwa Deo Mwanyika, shule inakuja, ameipigania, fedha zinaingia kwenye halmashauri na ujenzi utaanza. Mwanyika oye! Lakini hayo ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema nataka wakimaliza shule walao nione kirahisi wanapata ajira. Sio unamchukua mtoto unakaa naye shuleni unasoma, akitoka kule anarudi nyumbani, unamwambia hata kazi yote hawezi kufanya. Kwa elimu hiyo sasa inakuja. Mageuzi makubwa ya elimu yanafanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ninasema kwa kujiamini, kwa mageuzi haya, ndugu zangu wana Makowo, ndugu zangu wana Njombe, kwenye elimu yajayo yanafurahisha na mtayaona.